Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Na mimi tayari nimekwisha kata tamaa, nikijua kwamba hali jinsi nilivyofikia hivi sidhani kama ninaweza kupona. Niliwahi kuwaza siku mbili kabisa kwamba hapa ni bora tu nijiue, kwa sababu maumivu ninayoyapata hapa sio maumivu madogo. Nimetoka nyumbani nikiwa uchi kabisa, nimevaa tungo ya ndani yenyewe, nikawa nimekimbia kwenda barabarani kwamba ni bora nilale nikanyagwe na gari nife. Lakini nilipofika kule na gari kweli kaona kuja.
Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Kikubwa, ukipatwa na shida na tatizo, hakikisha unamwamini yeye, kwa sababu pengine ipo siku hayo ambayo unayapitia hayatakuwa pamoja nawe tena. Mimi ni Ana Mbawala na hii ni Global Jamii. Kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wenzetu ambao wanahitaji msaada wako wewe Mtanzania kwa hali na mali. Na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na Mtanzania mwenzetu ambaye kiukweli ni wewe tu Mtanzania na mdau, popote pale ulipo, ukiweza kumshika mkono basi huenda akawa katika hali yake ya kawaida. Huyu ni kijana, ni baba ambaye alipata shida ya kupigwa wakati anaamulia ugomvi katika maeneo ya kichwa, na baada ya tu ya kupata kipigo hicho ndiyo hali yake na maisha yake yakabadilika. Fuvu lake la kichwa likapasuka, akaekewa chuma ambacho chuma hicho kwa sasa hivi kinaonekana kinatokeza. Kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake kutokana na hayo ambayo amekutana nayo yeye mwenyewe. Atatueleza zaidi. Karibu sana, na niko naye hapa pembeni atuelezee zaidi pengine ni kitu gani hasa ambacho anakumbuka kwa siku hiyo. Pole sana na matatizo.
Asante.
Kwa niaba ya Watanzania, majina yako matatu ni nani?
Mimi naitwa Marogati Msiomi,
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Tarime, mkoa wa Mara.
Wa Tarime, mkoa wa Mara. Sasa hivi una umri gani?
Nina miaka 31.
Una miaka 31. Mko watoto wangapi kwenu?
Kwetu tuko watoto watano.
Na wewe ni wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza. Ni umezaliwa huko huko na kukulia huko huko Mara?
Nimezaliwa huko, nimekulia huko huko.
Ulikuwa ukifanya shughuli gani kule Mara?
Mimi nilikuwa ni boda boda.
Dereva boda boda. Na umefanya hiyo kazi kwa muda gani?
Hiyo kazi nimeifanya baada ya miaka kama mitatu hivi, nikawa nimeanza kujifunza kwenye chuo cha ufundi cha driver. Nikamaliza, nikapewa cheti ya kuchukua leseni, nikawa nimechukua leseni ya driver wa gari. Sasa nikawa nasubiri, nikawa naanza kutafuta gari ili niweze kuendesha. Ndipo nikakuta na ile tatizo kabla hata sijafanikisha kupata hiyo gari.
Nataka kufahamu siku hiyo ya tukio wewe ulikuwa wapi na ulipataje taarifa kwamba kuna ugomvi kule kwa baba mdogo?
Siku hiyo mimi nilikuwa ninapita. Maana siku ilikuwa ni mwaka 2014 mwezi ni wa 12. Tulikuwa tumekwenda kupiga kura, sasa tumemaliza, kila mtu anarudi kwenda nyumbani. Mimi nilikuwa napita narudi kwenda nyumbani. Nikapita sehemu fulani hivi, mji uko karibu na njiani. Nikakuta kuna ugomvi, watu wanapigana.
Na hao watu waliokuwa wanapigana walikuwa unawafahamu, si ndio?
Wale watu nilikuwa nawafahamu wote.
Ni nani na nani?
Mmoja alikuwa ni baba mdogo wangu wa ukoo, na mwingine alikuwa tu ni mtu mpangaji, ila yeye alipotoka sipafahamu.
Kwa hiyo wakati unapita ndio ukaona kuna ugomvi.
Nikaona kuna ugomvi, wakiwa wanapigana watu wamewazunguka wakiwashangaa, lakini hakuwepo mtu wa kuweza kuwaachanisha. Mimi nikaona ngoja nijitolee nikawaachanishe ili wasije wakaumizana. Sasa baada ya kwenda kuwaachanisha, yule mmoja akaniuliza, wewe ni nani unakuja kutuachanisha?
Yule ambaye ni mpangaji.
Yule ambaye ni mpangaji. Na wakati akiniuliza hivyo, mimi nikamwambia hivi, nyie acheni tu, msipigane, mnaweza mkaumizana.
Sasa akasema hivi, sasa ngoja nikuoneshe. Aliposema ngoja nikuoneshe, yule waliokuwa nagombana naye akageuka nyuma yangu yeye. Yeye hakujua kinachoendelea, akageuka nyuma yangu. Huyu aliposema ngoja nikuoneshe, kumbe akaenda akachukua mti. Alipokuja na ule mti kwamba mpige yule tayari alikuwa nyuma yangu, na yule na hasira zake ikabidi anipige mimi kichwani. Sasa baada ya kunipiga nilikuwa nimedondoka, kapoteza fahamu. Sasa baada ya kuwa nimepoteza fahamu, yule mtu akawa anarudi rudia pale pale, na wale watu wote waliokuwepo wote wakaogopa, wakakimbia, kila mtu akaona pa kuendea. Hawakuweza na wao kunisaidia kwa sababu tayari wakawa wameshaona changamoto iliyotokea. Sasa mimi pale nililala kutoka saa 12 mpaka asubuhi. Asubuhi ilikuwa ni huo ugomvi ulianza jioni saa 12 jioni.
Hiyo ilikuwa mida gani?
Sasa akanipiga saa 12 nikalala hapo hapo usiku kucha mpaka asubuhi bila mtu kunisaidia. Asubuhi ndo dereva bodaboda mwenzangu akaja akapita, akawa ameniona nimelala hapo, akasema mtu mbona mfahamu amekueje hapa? Ndipo akaja kuniita nikosi hata nimeshapoteza fahamu. Sasa ndo akawa amewapigia nyumbani simu kwamba kuna mgeni yuko huku lakini hajitambui, sijui amekueje, njoo. Sasa wakaja wakanichukua wakanipeleka hospitalini.
Wakati hayo yote yanatokea, yule baba mdogo uliokuwa unamuamulia yeye alikuwa wapi?
Yaani naye baada ya kuona tatizo limetokea, naye alikimbia.
Kwa hiyo na yeye hakwenda hata kusema nyumbani.
Naye hajaenda hata nyumbani kuambia. Yaani alikimbia kabisa akaenda hata kuonekana wala.
Unakumbuka pengine alikupiga na kitu gani huyo mpangaji?
Ya huyo mtu nakumbuka kwamba baada mimi kupata fahamu sasa akaniambia kwamba aliposema ngoja nikuoneshe, kuna kuni fulani ambazo walikuwa wanapikia ambazo zimepasuliwa na shoka. Akachukua kuni na ulikuwa ni mnene kabisa, akaja akanipiga nao.
Unafikiri ni kwa nini wakati huo unapita kwenye lile eneo ulikuta watu na wale watu hawakuamulia ule ugomvi? Unadhani ni kwa nini?
Mimi ninachodhani kwa sababu la watu walikuwa wanaogopa kuamua ugomvi, kwa sababu yule mtu tayari alikuwa na hasira kali sana. Na maana kwamba waliogopa huenda wanaweza wakaamua ugomvi, lakini wakawa wamechukua msalaba ambao sio wa kwao, unaona. Lakini mimi nilikuwa nimejitolea tu kwamba ngoja nikawaamua watu.
Na unafahamu walikuwa wanagombania kuhusu nini?
Wale watu kwa sababu walikuwa ni vijana, kwa mambo ya vijana ni mengi, huenda labda walikuwa tu labda wametaniana ama labda wamepishana kwa sehemu fulani, ila sikujua tatizo lilikuwa ni nini.
Kwa hiyo baada ya ndugu zako kupewa taarifa na kuja kukuona pale, ni kitu gani hasa ambacho kiliendelea?
Na maana baada ya kufika kule wakanichukua wakanipeleka hospitalini. Kufika hospitalini nikaanza kupata matibabu ya bila kuongezwa maji nipate fahamu. Lakini hospitalini nikamaliza wiki nzima. Wakaona kwamba hakuna jambo linaloendelea zuri, wakaambiwa kwamba mpelekeni mbele, sisi huku tumeshindwa.
Kwa hiyo mbele ni wapi ambako ulipelekwa?
Na mara baada kunitoa kule wakawa wamenipeleka Mwanza, Bugando.
Kwa hivyo ulivyofika Bugando wakasema ni sehemu gani ya kichwa ambayo imepata majeraha?
Ilipofika Bugando wao wakawa wamenipiga x-ray kichwani. Wakasema tayari fuvu limekwisha pasuka pasuka. Unaona walivyosema. Haya, sasa baada ya kuambia fuvu limepasuka, kwamba takiwa afanye operation ili tutoe ile fuvu lililopasuka. Wakaambia kwamba na operation anafanywa tunamwekea chuma. Sasa ukaona na upungufu wa pesa. Wazazi wakasema kwamba mfanye operation mtoe fuvu, lakini hicho chuma tukija kupata pesa atakuja afanye operation tena aweke hicho chuma. Wakawa wamenifanyia operation, nimerudi nyumbani. Sasa ile sehemu
Kwa hiyo wakakufanyia operation wakakuwekea chuma kwenye fuvu la kichwa.
walinifanyia operation wakatoa tu fuvu lililopasuka, lakini hawakuweka chuma muda wa operation hawakuweka.
Hawakuweka chochote, kwa hiyo kukabaki kama na uwazi.
Pakabaki na uwazi, yani sehemu ilikuwa inacheza kama utosi wa mtoto mdogo vile.
Wakati huo ulikuwa tayari umeshapata fahamu?
Na wakati huo nilikuwa tayari afadhali najitambua kidogo, nilikuwa najua kinachoendelea
Ulichukua muda gani kuzinduka tangu siku ya tukio?
tangu siku ya tukio. Ila hapo ndipo sikumbuki kwamba Nilichukua muda gani labda mke wangu anaweza kafahamu, ila mimi sikumbuki nilichukua muda gani.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa hiyo operation ya kwanza ukaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakati huo pesa inatafutwa ili kuja kuwekewa chuma kwenye fuvu. Hiyo pesa ilipatikana?
Hiyo pesa ilibidi wauze ardhi na vitu vya ndani ili wakusanye pesa mpaka ipatikane ya kuweka hicho chuma. Sasa baada ya kuuza wakanirudisha tena huko Bugando kwa ajili ya matibabu. Nikaenda tena wakanifanyia operation ya pili, wakawa wameniwekea hicho chuma.
Hiyo gharama ya kuwekewa hicho chuma ilikuwa ni kiasi gani?
Yaani chuma chenyewe mimi ninavyokumbuka kiligharimu 700,000 chuma chenyewe.
700,000. Ni kichuma ambacho kina muonekano gani?
Na hicho chuma jinsi kilivyokuwa, yaani chuma ambacho kimetengenezwa kwa sababu ile sehemu ilikuwa na mwanya. Sasa wakawa wamekitengeneza kama vile yani mfano kama mfuniko fulani hivi ili wafunike ule mwanya, ile sehemu isiweze kuchecheza. Hata nikiwa nimetembea nimefika sehemu labda nimejigonga sehemu fulani vile, ili ubongo siweze kufikiwa na maumivu yote yale. Nikawa tu kama vile nimejigonga tu sehemu ambayo haina tatizo, tunaona.
Na hiyo yote ilikuwa mwaka gani?
Ya kuwekea hicho chuma.
Wakati unaumia ilikuwa mwaka gani?
Wakati nimeumia ulikuwa 2014.
2014. Baada ya kuwekewa hicho chuma uliona kuna mabadiliko yoyote na msaada wowote ambao unaupata?
Baada ya kuwekwa chuma sikuona mabadiliko kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nahisi maumivu bado makali sana. Halafu kabla kidonda hakijapona, wakati nyuzi zimeanza kukatika, nikawa nategemea labda nyuzi zikitoka kidonda kitaanza kushikana sasa. Lakini kidonda hakijashikana, ndipo kikaanza kupanuka kinakuwa kikubwa sasa. Nikashangaa, naanza kusema kuna kitu tunakiona humu ndani, si nini hichi? Nikauliza kuna nini kwani? Wakasema hichi mbona kinaonekana kama vile ni chuma. Sasa ndipo nikajua kumbe ni kile chuma ulichoniwekea ndicho kinachoonekana humo ndani.
Yaani kile chuma ambacho walikuwekea kwenye fuvu kwa ndani kikawa kinaonekana kwa nje.
Kwa kinaonekana kwa nje. Kwa sababu ile ngozi sasa hiyo iliyokuwa imeshona imekifunika, iliweza zile nyuzi baada ya kukatika ile ngozi iliweza kupanuka sasa. Yaani ile jeraha liko limepanuka limekuwa pana sasa. Na maana chuma kikaweza kuonekana. Na mpaka leo hii chuma hicho kinaendelea kuonekana humo ndani.
Kwa hiyo baada ya chuma kuonekana na kwenda hospitali walikuambia kitu gani kifanyike?
Baada ya kufika Bugando huko, nikawaambia hichi chuma kimetoka nje. Wao kwanza wakashangaa jinsi kilivyotoka nje. Ndipo wakaamua kunituma kwenda Moshi huko KCMC, kwamba labda niende huko wanaweza kuwa na utaalamu zaidi wa kuweza kunisaidia. Sasa nikawa nimechukua maamuzi tena ya kwenda huko KCMC Moshi. Kufika huko nao walivyoniona tena wakasema kwamba sisi hapa hatutaweza kukusaidia, labda tukutume kwenye hospitali kubwa ambao ni Muhimbili. Sasa baada ya kunituma kuja huku, gharama za kuja huku zikawa hazipo. Sasa na ndugu zangu wote wakawa wameuza mali zote wamemaliza, na nikawa sijapata bado hata nafuu wala kupona sijapona. Sasa nikawa nimekosa nianzie wapi niishie wapi. Mimi nilikuwa naenda tu kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati huo nilikuwa bado nakutana changamoto nyingi sana. Kuna mwingine ananitia moyo, mwingine ananikatisha tamaa. Sasa nilikuwa najiuliza nifanye nini hapa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu ni mwema kwa amenisaidia. Mawazo niliyokuwa nikiwaza, niliwahi kuwaza siku mbili kabisa kwamba hapa ni bora tu nijiue, kwa sababu maumivu ninayoyapata hapa sio maumivu madogo. Siku ya kwanza nilikuwa nimetoka nyumbani nikiwa uchi kabisa. Nimevaa tungo ya ndani yenyewe. Nikawa nimekimbia kwenda barabarani kwamba ni bora nilale nikanyagwe na gari nife. Lakini nilipofika kule na gari kweli corona kuja. Ile kujirusha chini, nikashangaa mtu ametoka nyuma yangu. Akaja akanivuta haraka haraka akanitoa kule barabarani kuniweka pembeni. Wakanichukua kwa lazima wakanirudisha nyumbani. Hiyo siku ikapita. Siku ya pili nilikuwa nimechukua maamuzi ya kumeza dawa niweze kufa. Nilikuwa nimechukua dawa ambazo nilikuwa nimepewa Bugando kwa ajili ya kutumia za kupunguza maumivu. Vidonge vyote nilikuwa nimekusanya, nimeweka mfukoni.
Sasa mimi nilikuwa natafuna kimoja kimoja kama mtu anavyokula pipi, unaona? Situmii maji wala situmii nini. Yaani mimi nikaamua nile zote zile dawa zote nimalize, nikajua nikizimaliza zote hizi kwa muda mmoja lazima tu zitanidhuru. Nikaanza kula hizo dawa. Baada ya kula, wakati nakula naendelea kusogea kwenda mbele, yani sijakaa sehemu moja. Nikaona sogea kufika mbele, nikakutana tena na mtu mwingine. Akasema, vipi ndugu, unaenda wapi na wewe ni mgonjwa, ukae nyumbani tulie. Nikamwambia nafanya mazoezi. Nikamwambia hapana, wewe haitaki kufika huko, wewe rudi tu nyumbani. Nikawa nimekataa. Yule mtu akanilazimisha. Akasema njoo, akanishika kwa nguvu. Ile kunishika kwa nguvu, akashangaa kuniona mdomo mbona umebadilika hivi, unakula nini humu? Mbona naona mdomo umebadilika, tuone unakula nini humu? Nikawa nimekataa. Akasema hapana, tuone. Nikawa nimekataa kabisa. Ikabidi yule mtu tena yeye anishike kwa nguvu anirudishe kwenda nyumbani. Ndipo akawaambia wazazi kwamba mtu nimemkuta naenda huko, lakini sijui alipokuwa anaenda. Wazazi wakaja wakasema ulikuwa unaenda wapi? Sasa mimi nikawa naona kama vile wananisumbua. Nikawaambia unajua mimi shida ninayoipata nyinyi hamuijui. Nyinyi mnaiona jinsi mnavyoniona, lakini mimi nahisi maumivu makali sana. Na mimi tayari nilikwisha kukata tamaa. Nyanyuke.
Endelea.
Na mimi tayari nimekwisha kata tamaa, nikijua kwamba hali jinsi nilivyofikia hivi sidhani kama ninaweza kupona. Kama mlishauza mali zote zimeisha na hamna kwamba msaada mwingine wa kuweza kupata ili niweze kupona. Sasa niendelee kuumia na inakuweje niendelee kuumia hapa? Hapana. Tayari mimi hapa nina dawa na nimekwisha tumia zingine na bado zingine zipo naendelea kutumia. Ndipo akasema ziko wapi? Nikamwambia ninazo zimo mfukoni. Wakaenda kuangalia mfukoni kweli wakakuta dawa zimo. Wakawa mimi ninyang'anya zile dawa, wakanirudisha nyumbani. Kufika nyumbani nilikuwa nimekaa. Jirani yangu pale alikuwepo mtumishi mmoja wa Mungu. Yule mtu akasikia hizo taarifa akaja akanifanyia maombi. Yeye ndiye akawa anakuja kunitia moyo kwamba fulani usifanye hivi ili wewe utapona, wewe muombe tu Mungu. Huyo mtu akawa ananichukua tunaenda kanisani, tukifika kanisani wananifanyia maombi wa kanisa, wakawa wananisaidia mavazi kuhusu nilichokuwa nikihitaji mimi nawaambia wananisaidia. Ni maana mpaka leo hii kuanzia muda wote nimeumia mpaka muda huu kanisa tu ndo wanaonilea mimi. Nikihitaji kwamba nina shida fulani hivi ninawaeleza na wao wananisaidia kweli.
Kutokana na hali hii ambayo uko nayo sasa hivi, ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo kutokana na hicho kidonda?
Yaani hicho kidonda sasa hivi na changamoto kubwa sana. Kwa sababu kwanza hao inzi wenyewe wanaokaa kwenye hicho kidonda huwa wanakunya funza. Sasa hao wadudu wakiingia humo ndani na wao wanaanza kunisumbua sana humo ndani. Mara wanaanza kuchimba chimba kidonda, mara damu zinaanza kuvuja kutoka nje. Maumivu ninayoyapata humo ndani ni makubwa sana, unaona? Halafu sasa tena na huu ugonjwa na wenyewe kutemeka na wenyewe sasa tayari ninao baada ya kupata hilo jeraha sasa.
Baada ya kupata jeraha umepata ugonjwa gani?
Nimepata ugonjwa kutemeka ndegedege huu. Na wenyewe kuna wakati fulani unaweza ukanishika ghafla tu kama jinsi nilivyokaa hivyo, nikashangaa nimedondoka na kupoteza fahamu. Nikaja kuzinduka baadaye. Ikitokea nimedondokea upande wa kulia, nimedondokea kidonda, maana chenye lazima nitajitonesha, damu zinaanza kuvuja tena. Yeah.
Ni mara ngapi unaweza ukadondoka pengine baada ya hilo tatizo kukupata?
Yaani ile tatizo mara ya kwanza nilikuwa nadondoka kwa mwezi mara mbili hivi mara tatu. Mara ya kwanza kabisa. Lakini kwa sasa hivi nadondoka kila baada ya mwezi. Yaani kila mwezi baada ya mwezi, na ilisha kwa kabisa, yani kama vile nimeishajiwekea ratiba, nikijua kwamba mwezi tayari umekwisha, huu unaokuja lazima tatizo lazima litanipata. Kwa hiyo nakuta mimi najua kabisa kwamba tatizo lazima litanipata.
Pole sana.
Asante.
Umezungumzia kwamba nzi wanakusumbua, hakuna namna yoyote pengine ukavaa hata kofia ili kuzuia wasiingie kwenye kidonda?
Kofia hiyo niliwahi kutumia kanisani, niliwahi kuleta na mshirika akaja akaniletea kofia na sio moja. Nikawa navaa. Lakini baada ya kuwa navaa, maumivu niliyokuwa nikiyapata, yani nikaona ni bora tu kile kinakaa wazi, kile kinapigwa na upepo, kwa sababu hakitaki kuhisi joto.
Yaani kikihisi joto, maumivu huwa nahisi maumivu makali sana. Yaani siwezi hata nikakaa nikaongea, hata nikaishi hata kula chakula. Yaani siwezi kutamani kitu chochote kile. Yaani huwa nahisi maumivu makali sana. Mpaka nikaamua kwamba ni bora kikae wazi kuliko kuvaa kofia, inanisababisha maumivu makali sana.
Kuna muda nilikusikia unasema kwamba tatizo hili limepelekea kutokuona vizuri.
Na ili tatizo lenyewe sasa, wale wataalamu wa Bugando wakasema kwamba baada ya kupigwa zile damu zikadondoka kwenye lenzi ya macho, yaani yale matundu yanayopitisha mwanga. Sasa baada ya zile damu kudondoka pale, ikawa zimewekwa hapo kama vile uchafu fulani hivi. Kwa hiyo kwa nishauri kwamba hiyo sehemu na ili uweze kuona vizuri mpaka hizo sehemu zisafishwe ili mwanga uweze kupita vizuri uone. Bila kusafishwa huwezi kuona. Na ili nisafishwe hapo mpaka niweze kutibiwa hicho kidonda sasa, ndipo jua namna kunisafisha ili niweze kuona vizuri. Na maana kwamba sasa hivi naweza nikaona natembea nikafika sehemu kishanga macho yameweka giza ghafla. Yaani nikawa sioni kabisa, ikabidi nisimame kwanza, nisubiri kwanza ili hali ikiwa vizuri niendelee na safari. Alafu tena lingine na kizunguzungu sasa hivi tena chenye kinanisumbua sana. Yaani naweza kuwa nimekaa kama jinsi nilivyokaa nikahisi kichwa kinazunguka, yaani kama vile nazunguka zunguka. Unaona? Kwa nahisi kizunguzungu sana.
Kutokana na hali ulionayo sasa hivi, jamii inakuchukuliaje?
Yaani kutokana na hali nilionayo sasa hivi, kwa kweli jamii wanavyonichukulia, yaani kwanza wenyewe wanashangaa jinsi ni kulingana na muda niliokaa na hiyo hali nilionayo ni muda mrefu sana. Sasa na wao wanashindwa namna kunisaidia. Na maana wengine huwa wananipa labda ni ushauri, lakini ushauri ni ule ushauri kwamba naenda ufike labda sehemu fulani ama ufanye 1 2 3, lakini ule ushauri kwamba kunyosha mkono kwamba mimi nimekusaidia labda gharama fulani ili uweze kupata matibabu hawana.
Nataka kufahamu kule KCMC walivyokupa transfer ya kuja Muhimbili, walikuambia Muhimbili yenyewe ije kufanya kitu gani juu ya iko kichuma?
Wao jinsi walivyoniambia walisema kwamba wale watu wanatuzidi sisi uwezo. Ina maana kwamba kama sisi tumeshindwa tunaweza kukusaidiaje? Ukifika kule wale madokta wa kule wao watajua namna ya kukusaidia. Huenda kwanza watakupiga x-ray ili waone hilo jeraha. Kama hicho kichwa kitawezekana kutibika hilo jeraha waweze kulitibu, wao watakwambia. Huenda labda watakufanyia operation, watoe hicho chuma labda wakiweke vizuri, labda hakijawekwa vizuri, wao watakwambia jinsi watakavyokusaidia. Lakini wakiwa wamekupiga x-ray wakaona labda tatizo hili sio la kuwekea chuma kingine, sisi wenyewe tunajua namna ya kukusaidia. Tunaweza kutoa hicho chuma alafu tukaweka kafuvu fulani tunavyojua wao wenyewe wanavyojua wataalamu, pia ni sawa.
Labda ni kurudishe nyuma kidogo, yule ambaye amekusababishia jeraha hili ambalo uko nalo sasa hivi ameshawahi kukutafuta pengine hata kukujulia hali?
Yaani yule mtu, yaani baada mimi baada ya kupata hili tatizo sijawahi kumuona hata amesimama mbele yangu ama amekuja amesema kwamba ngoja niweze kuwasaidia familia yako hata siku moja ili chakula cha mchana na cha usiku kwa siku moja. Yaani yeye anashughulika tu na mambo yake. Unaona? Hajawahi kunisaidia kitu chochote kile, hata vazi la kuvaa hajawahi kunipa wala. Yaani yupo tu. Tena wakati mwingine hata nikiwa labda natembea kwa labda nikifanya zoezi akawa ameniona labda nakuja mbele yake, tena huwa anakata kona napita hata njia nyingine. Na maana kwamba anaona aibu sana kukutana na mimi.
Pole sana.
Asante.
Una nini cha kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi ninachotaka kuambia Watanzania ni kwamba Mungu awasaidie waweze kunisaidia na mimi, ili kwa yule atakayeguswa kunyosha hata mkono wake kwa kuniwezesha niweze kupata matibabu, akanisaidia chochote kile atakachowiwa nacho, ili na mimi niweze kupata gharama za kuweza kwenda kutibiwa huko Muhimbili. Na ningependa zaidi hata kupata ile bima ya kutumika kule Muhimbili, ile bima kubwa, ili niweze kwenda kutumia bima kwa ajili ya kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu ile hospitali ni hospitali kubwa. Kwa hiyo nikienda na bima itakuwa ni afadhali kidogo.
Hapa Dar umekuja lini?
Hapa ndani nimekuja, nimeondoka kutoka nyumbani Jumatatu asubuhi. Kufika njiani huko gari kwa limeharibika tena. Tuko tumelala huko njiani. Na wakati tuko na changamoto ya chakula, familia tunao watoto, chakula tena ikawa ni shida. Maana hata gharama ya nauli yenyewe ya kuja huku nilikuwa sina, nikaomba msaada, nikasaidiwa nauli ya kuja huku. Sasa nisingeweza kusaidiwa nauli tena, nikamwomba mtu kwamba nisaidie na hela ya kula njiani. Nikaona aibu. Nikasema ngoja tuende, Mungu mwenyewe atafungua njia atakapojua tutakachokula huko njiani. Tukawa tunakuja, watoto mara wanalia njaa, mimi mwenyewe nahisi njaa. Sasa nashindwa nimwambie nani kwamba nina njaa. Nikawa naona aibu, mimi navumilia hivyo na njaa yangu hiyo. Naendelea kumuomba Mungu tu kimoyo moyo, naye anaendelea kunisaidia.
Pole sana. Hapa mmefikia kwa nani?
Hapa yani huku kabla hatujaja huku, kuna shangazi yangu anaishi huku. Yeye ndiye aliweza kunipa ushauri kwamba wewe ukifika huko Dar utaweza kusaidiwa na Watanzania. Nikamuulizaje, watanisaidiaje? Unaweza kuomba msaada, mwenye aliye nacho akaguswa akakusaidia chochote, na mwingine akakusaidia akaongezea kikao kikubwa ukaweza kutibiwa. Unaona? Sasa nikamwambia sasa tunakujaje huko? Sasa sehemu ya kufikia iko haipo. Ikabidi nishauri kwamba itabidi nikutafutie chumba cha kupanga ili utakapokuja uweze kufikia kwenye hicho chumba.
Na ndio hicho chumba ambacho mmefikia kwa wakati huu.
Na ndo hicho chumba ambacho tumefikia.
Na tangu mmefika hapa Dar, mmeshafanikiwa kwenda Muhimbili?
Bado hatujafanikiwa. Na tangia tumefika hapa bado tena, bado naona kwanza kuna changamoto kidogo. Kwa sababu hata hicho chumba tulichofikia ni chumba ambacho hakina umeme, kwa sababu ina maana kwamba kuhusu hata mwanga huwa tunapata shida sana. Unaona? Kuhusu mwanga tunapata shida, na kuhusu hata sehemu ya kulala huwa tunapata shida. Lakini kulingana na jinsi hali ilivyo, inabidi tunavumiliana na hali kama hizo. Unaona?
Kwa hiyo hamjafanikiwa kwenda Muhimbili, mpo tu mnahitaji msaada wa mtu angalau awapeleke Muhimbili.
Ina maana kwamba tunahitaji msaada wa mtu aweze kutusaidia kwenda huko Muhimbili. Sisi wenyewe sisi ni wageni huku, wala hatuna nauli ya kwenda huko Muhimbili na kurudi, na wala hatujui Muhimbili hata ilipo. Mimi nilikuwa naomba Tanzania kwa yule atakayeguswa aweze kujitolea, aweze kunisaidia.
Pole sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Jeni Marwa Gati. Mimi ndo mke wa Marwa.
Mna watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Tuna watoto watatu.
Watatu. Wa kwanza ana umri gani?
Miaka 8, miaka 6, miaka 2 na miezi 6.
Na wote mmekuja nao huko Dar?
Na hamna, nimekuja na wawili.
Huyo mmoja umemwacha hapa?
Nimemwacha kijijini huko.
Umemwacha na nani?
Nimwacha nyumbani.
Nyumbani kwenu. Kule Tarime wewe ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mi kabla mume wangu hajaumia mimi nilikuwepo tu ni mama wa nyumbani. Baada ya kuumia ndo nikawa nauza ndizi stendi pale.
Pole sana. Taarifa ya mume wako kupigwa ulipata ukiwa wapi?
Tulipata asubuhi tukiwa nyumbani mida saa 2.
Ukaambiwa na nani?
Kuna kijana alikuwa ni bodaboda mwenzake ndiye aliyempeleka hospitalini, akarudi ndo akaja kutuambia.
Sawa, sasa hivi mmekuja hapa Dar, hali unaionaje?
Hali ya huku make tumefika juzi, tuna siku 2 hapa. Afu kulingana hata na mazingira, si wageni, hatujui hata tutaanzia wapi, hela yenyewe kupata hata chakula ni shida. Mimi
Ni kitu gani hasa ambacho unakiomba kwa Watanzania?
nilikuwa naomba Watanzania watusaidie, mume wangu apone, watusaidie pia. Na mimi hata nipate pata kamtaji, waniwezeshe ili nipate na ya kujishughulisha ili na watoto wapate chakula. Na mume wangu mdoa anapata matibabu. Ili napata tena kumchukulia hata ya kumpikia hata chakula, hata uji nampelekea pale hospitalini.
Una uwezo wa kujishughulisha na kitu gani?
Sasa huku kwa sababu bado ni mgeni, mimi kule nilikuwa nimeshazoea kule kwetu nauza ndizi. Sasa huku bado ni Nilikuwa natembeza kwenye sinia.
Ndizi unatembeza. Moja shilingi ngapi?
Kwa nauza moja 100.
Na kwa siku unaweza ukauza ngapi?
Kwa siku tulikuwa hata unaenda hata pale sokoni unahesabu ndizi za 5,000. Ukifika Mungu anakusaidia unauza hata 7,500, 8,000, unapata hapo faida 3,000. Inakusaidia kwa mahitaji.
Kule mlikuwa mmejenga.
Tulikuwa nyumbani.
Mume wako mna muda gani wa ndoa? Mmeishi kwa muda gani?
Amenioa 2012 mwezi wa 11.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona, hii ndiyo familia ambayo leo tumepata nafasi ya kuitembelea. Kama ambavyo umemsikia baba namna ambavyo amezungumza, yeye ndo alikuwa kichwa cha familia, yeye ndo kila kitu, na ndo tayari yeye sasa hivi yupo chini baada ya kupata haya matatizo ambayo ameyapata sasa hivi, baada ya fuvu lake la kichwa kuvunjika akaikiwa chuma, na hicho chuma sasa hivi kimetokeza juu. Kwa hiyo akapewa transfer kutoka KCMC kule Moshi kuja Dar es Salaam Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa matibabu, lakini wamefika hapa hawajui Muhimbili ilipo, yani hawajui chochote kile wala hawaelewi wanaanzia wapi. Ni nyinyi wa Tanzania, Wasamaria wema, wadau, popote pale mlipo, basi muweze kuwashika mkono na angalau basi waweze kupata yale matibabu ambayo wamekuja kwa ajili ya kufanyiwa hayo matibabu. Nilisahau kukuuliza, una simu?
Simu ninayo.
Mtu akitaka kukutafuta anatumia namba gani?
Natumia 07 47 36 29 04 mwisho.
Mtu akituma chochote linatokea jina gani?
Matinde Msyomi.
Matinde
Msyomi.
Mtazamaji, unaweza kuchangia chochote kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Musa Mateja. Nikushukuru sana. Kutoa ni moyo na si utajiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.